Hiyo ni ukweli, let me tell you, Mr. CS. Because sijui kwa nini hao pia wakupelekewa nini corruption unit waende huko, because wewe unaona tu ile inatupa barabara na hao wakiona wakiwacha saa ngine itabebwa na upepo. But hii NTSA gari imegonga mtu lori matatu kuja fanya inspection, wanasema ako na 50,000 na lazima utatoa whether you like it or not. Na gari ikikaa pale unasema base commander, kwa nini unakazania gari yetu na imefanya accident? Mtafanya nini? Nikijaribu kuwaita namwambia where is my CTO? CTO siku moja nikamwambia chukua gari imefanya accident. He is my boss. Mwenyewe apeleke huko. Akapeleka huko akaambiwa tulikuwa tumemwambia base 50,000 shillings ndio tufanye inspection. For what? Hiyo sitaogopa. Acha nimesema nikifuata nitakufuata. So afadhali usaidie sisi kwa sababu hii NTSA mpaka upite hapo ndio wapitishe gari. Sasa unaona watu wanaogopa kuongea about NTSA na sisi ndio tunajua tuko pale. Utusaidie mahali hapa kabisa. Hata hawana maana. Hawana kabisa. Because usipowapatia pesa hawatafanya inspection. So najua hayo mambo yatafanyika. Hao watu wako dissolved, hata sijui wawekwe kwa ofisi ya chief huko. Okay. Okay. Jambo lingine Bwana CS and our beloved nani Mr. Masengeli sir. Ningeomba hivi quarter hii quarter master uniform, not that itolewe industrial area ipelekwe Kiganjo Training College. Why? Wakati tunaenda training, ukienda huko unaambiwa hii longi ni mbaya, jacket hii hatutaki kuiona kesho. Sasa utaenda wapi? Kwa sababu administration police tulikuwa tunaenda hapo quarter guard, unabadilishiwa kila kitu. Nini quarter master? Lakini Kiganjo utaambiwa kesho hatutaki kuona hii. Utaambiwa enda kwa hiyo kantini. Ukienda kwa hiyo kantini hapo watapeana pesa ushone uniform. Hiyo hapo iko business inaendelea Kiganjo. Hapo kantini iko hapo. So alafu kitu kingine pia nitakalo tuangalilie ni kwamba hapo Kiganjo tena utuangalilie. Sasa wakati officers wameenda training, huwa tunang'arisha, iko mtu anaita ndumenyani, unang'arisha na kitambaa our DIG. Sasa umeenda Kiganjo, kiatu inang'arishwa na varnish, varnish ile ya kupaka hii inang'arishwa hiyo, na inasemekana sasa wewe uko training. It's not training. Inang'arishwa varnish, kiatu inapaka varnish, inaharibu mali ya serikali. Hiyo viatu, hiyo varnish iko huko itolewe. Ofisa aende na kiwi na kitambaa. Alafu bwana CS, ninaomba pia bwana base commander apewe AI. Apewe AI kwa sababu stationaries hatuna. Unaambiwa signal inakuja kwamba tengeneza billboard inaandikwa no corruption zone, free corruption zone. Mwenye anatengeneza ni 15,000. Sasa mimi nitatoa wapi? Na mimi sijui corruption. Yeah. Corruption, kusema kweli mimi sijui corruption, so nitaanzia wapi? Nitatengeneza na nini? Sitamwambia officer shika matatu mbili hapo, leta hiyo pesa. Alafu mnasema sasa sisi tuko mbaya. Tumefanya aje? Haya, alafu kitu kingine pia ningeomba tafadhali kwa upande ya promotion, asante sana. Nimebakisha miaka 2 nifikishe 10, mtanipatia, sitaenda course. Sababu nikienda huko sasa watasema huyu yako na kielele. Haya, alisema hii. Sasa unaona promotion tunachukua officers kutoka kwa ground, amequalify mzuri, ameenda kwa OCPD, ameenda kwa county commander, county commander ni commissioner. Umewasukuma wameenda region, presiding officer IG. Alafu ndio hiyo tena ametuma vigilant presiding officer AIG. Is that not corruption? Wanaenda kufanya nini huko? Na tuko na AIG kwa region. Sio malizie pale. Kama Mr. Masengeli wakati mnafanyaga huko. Ifanye namna hiyo. Ikwame kwa region. Kwa sababu matuma majina tumetuma huko, tuko na senior supervisory, tuko na middle management, ikifika huko wametoa hiyo blame, wametoa na kutuma majina mengine yenye hata haikuweko. Sio corruption? So mimi ninaomba hayo mambo yenye nimesema sioni ingine ile ya maana, lakini ninaomba kwamba barabara tutatengenezewa, tutakuongea na nini ena nini KeNHA watatengeneza. Vitu vingine ni anyway, maneno ingine ni hii. Wakati iko siku moja nilikuwa OCS Maragwa. Our CS, nini our CS. Mimi nilikuwa OCS very competent. Wakati nilijaribu kufanya ukweli kama ile mtu nilitoka administration police. Mimi nikaletewa pesa ya hongo niharibu kesi ya defilement. Nikakataa, nikaita DCI, tukashika hiyo watu tukaweka ndani. Kumbe nilifanya makosa. Wakaniambia hii mjinga anakuwa na kiherehere anawacha pesa. Can you imagine CS nilitolewa hapo na ofisa mmoja siwezi taja. Nikapelekwa SOB na kumbe ni ya mzuri kukula pesa. Unajua GD hawataki mtu ya kufanya kazi, hawataki kusikia wewe unafanya kazi, utatembea. Utatembea bado, utafanya hata ufanye hivi, alafu upenduke hivi. Otherwise mimi nashukuru sana.